Huu ndio upeo wa shujaa halisi wa Kenya. Tunawasherehekea maafisa wetu wa usalama ambao wanajitolea muhanga kuhakikisha tunafurahia amani na uthabiti.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta leo tarehe 20 mwezi wa 10 2020 ameongoza maelfu ya wananchi na viongozi mbalimbali wa serikali katika maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa, sherehe zilizofanyika uwanja wa Gusii, kaunti ya Kilifi. Mara baada ya kuwasili katika uwanja huo, Rais Kenyatta amekagua gwaride la kijeshi pamoja na makala maalum inayoeleza kuhusu mashujaa.
Mashujaa ambao wamejitolea muhanga kwenye jamii wanatukumbusha na kutuhimiza tuwe wazalendo, watu wasio na ubinafsi na kujitolea kuwahudumia wenzetu na taifa kwa ujumla. Ndiyo maana maudhui ya siku ya mashujaa mwaka huu, nchi yangu, jukumu langu, mimi ni shujaa, inatuhimiza kujitolea, kuungana na kustawisha taifa letu.
Neno shujaa linanikumbusha yani ule ukakamavu na kujitolea kwa mtu, eh? Kujitolea kwa mtu katika kufanya jambo.
Shujaa si ni mimi ni shujaa wa Kenya.
Maadili haya yamekumbatiwa na wananchi ambao wamejitolea kuwanufaisha wengine kupitia matendo yao. Mashujaa sita waliozuiliwa Kapenguria, miongoni mwa wengine, daima watakumbukwa katika historia ya nchi yetu. Pia tunawasherehekea Wakenya ambao kupitia juhudi zao wanachangia ujenzi wa taifa.
Sherehe hizo zimeambatana na maonyesho ya ndege za kijeshi ambapo kundi la kwanza kwa jeshi la anga zimerushwa ndege aina ya Tucano zilizotumika kutoa mafunzo kwa marubani katika kiwango cha juu.
Basi hiyo iliyopita, Mheshimiwa Rais, inapita katika kile kinajulikana kama high speed pass kwa kionjo tu, kwani kwa kawaida ndege hizi huruka kwa kasi zaidi kuliko tulivyoshuhudia, lakini kwa ajili ya sherehe za siku ya leo, siku ya Mashujaa, basi ndege hizi zinaruka kiasi tu kwa taratibu.
How do we as a people, as a nation, resolve the winner-take-all situation within a context of competitive politics as required by democratic practice? And how do we ensure we fulfill our democratic credentials without tearing apart the diversity of our nation? The question of us versus them must come to an end, fellow Kenyans. And as we exercise our democratic rights, it must never again be at the expense of our diversity. The cardinal principle must always be our unity in diversity.
Sikukuu ya Mashujaa hufanyika tarehe 20 ya mwezi wa 10 kila mwaka. Lengo ni kutoa heshima na kumbukumbu ya mashujaa waliopigania uhuru na ukombozi pamoja na mashujaa wa kileo wanaotumikia taifa la Kenya kwa ufanisi. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa mbalimbali. Mimi ni Deborah Senyagwa.